Siku zote, maisha yote duniani, riziki ndo mwanzo wa chuki. Ameimba Hadija Yusufu, riziki mwanzo wa chuki. Huwezi kupendwa ukiwa na riziki, kubali kataa, huwezi kupendwa ukiwa na riziki. Wewe ukiwa na riziki unapata watu waliokufuata kwa ajili ya riziki. Ila ukikosa riziki ndo unakuwa na watu ambao wanakupenda wewe. Hii pesa hii riziki. Nimefurahi, nimependa na nimefurahi sana. Hii pesa isikubadilishe. Hii pesa isikutoe kwenye maisha yako. Hii pesa isikufanye wewe ukawaona wengine hawafai, wewe unafaa. Pesa, unaona hii pesa? Hivi mnanielewa nikizungumzia hii hela? Pesa inataka control kubwa sana. Huwezi kuwa na rafiki hajui maana ya kupewa hela na mwanamume wake akakupenda wewe, never ever. Pesa ya kukupa mwanamume sio 200 300. Mwanamume wa kukuwazia kesho yako. Wangapi wanatamani waziwe kesho yao? Mimi yani liwigi kunapoelekea naenda kulivua kabisa, naona linanichanganya. Mwanamume wa kukuwazia mke wangu anataka gari nzuri, mke wangu nifanye naye maisha. Nani? Wazuri wangapi wamejioa tunawajua? Wangapi? Unakuwa na marafiki wamekuzunguka wote wamejioa. Wewe unaweza ukawa na riziki ikaendelea. Wewe hii pesa inataka heshima, pesa inataka hekima na inataka usafi. Ukiitoa ipo siku itaondoka. Ukikaa baa bili ulipe wewe. Ukitaka kusafiri unaorozesha majina. Nani anapenda? Nani anapenda? Nani anapenda asafirishwe na mtu? Hii ndo inaitwa pesa. Hii ndo hela. Heshimu riziki yako. Mimi nishawahi kusema mtu yoyote atoniingilia kwenye riziki yangu namuua, na ninaweza nikakuua. Na kuua kwangu nasema kila siku, mimi siwezi kuchinja, siwezi kukuua wewe ufe uzikwe upate shida. Mimi nakufuta kwenye kichwa changu. Yalomkuta shoga yangu anastahili. Beba beba. Beba beba. Hivi wanadhani hao wanakubeba wanakupenda? Nimependa. Nimefurahi na bado nataka nione zaidi ya hayo. Hasikii, haambiliki, ashauriki. Binadamu gani? Nafurahi nayoyaona, natamani niyaone zaidi, natamani yamkute, yaendelee kumkuta. Beba beba. Ukimkuta mtu kwake watu kibao wote wale hawana kwao. Mbona watu tukiwa nyumba za watu tunajishtukia tunaaga? Unataka kuonekana huruma kwenye riziki. Kwenye riziki watu wanafata riziki, ikiisha wanaondoka. Hakuna huruma. Mfano mimi nao kwa marehemu bibi yangu, kalea wadogo zake, kalea alivyojitahidi, mwisho wa siku walikuwa wapi? Wote waliondoka wakamwacha binti Darweshi wa jina wangu Mariamu. Tuishi na watu kwa mipaka. Mpende mtu, cheka naye hadi hapa, usimsogeze mtu. Shoga yangu, shoga yangu andaeni nguo, tunasafiri tunaenda Zanzibar. Shoga yangu tunaenda Sauzi. Shoga yangu tunatoka tuende Kidimbwi. Kila siku watoe wewe watu. Wao hawataki wakutoe. Husda. Unaweza ukamaliza waganga mitishamba na irizi, hujarogwa, ni husda. Na yeye atataka siku akutoe unywe kikestolaiti, uwezo hana. Chuki ndo zinapoanza kumaliza viringe. Huna muda mtu wa kupumzika na mme wako, huna. Ni watu. Unaolewa mwanamume anakupa maisha. Wangapi wa dada mjini wanajiloa, wanajilea? Si bora hata mimi kidogo nilizaliwa na huyo na nililelewa na huyo bibi yangu, na naweza hata nikakaza nikasema mimi nataka kuolewa sijui ni nani. Wanawake wazuri wangapi wanajilea? Tunawajua kwa majina, tunawajua kwa namba, tunawajua kivyo vyote. Uzuri sina ila kujilea siwezi. Hata niwe tilionea mwanamume, simamia majukumu yako. Wewe leo Mungu kakushushia malaika wako, unamnadinadi tu, anapita naye, unarogwa, na akiondoka wanafurahi. Jamani, mimi nimependa, na hili somo liwe kwa kila mtu. Hii riziki ni mwanzo wa chuki, Na hii riziki usipoweza kuishi nayo vizuri, utajikuta dunia unaiona chungu. Ndio unasikia na depression, kajiua. Inafikia kipindi sasa unataka uendelee kuishi maisha yale yale, huwezi. Hii inataka heshima, inataka uaminifu. Ukiitoa kwa majina itaondoka kwa majina. Koswazi Food hapa kaunta ya juu. Ukiitoa kwa majina itaondoka kwa majina. Jamani, mifano ipo. Mimi nilikuwa na dada kaja siku hiyo kajitupa sebleni kwangu, puu, mdogo wangu na shida, milioni 5. Mimi tena milioni 5 sina. Piga simu zangu, mbebe, nenda huko chukua milioni 5. Yule dada nikamuingizaga mchezo akapokea. Wallahi na hapa baba yangu kaburini, Mzee Darueshi, Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Yule dada ndio alikuwa anguko langu. Yule dada ndio alikuwa anguko langu mimi Mariam. Kilichoniua ni nini? Kilichoniangusha ni nini? Ni hii hapa pesa. Natoa ninayempenda, ninayemjali, na nikikupa nakupa kwa moyo huu, kwa sababu ukiweka misaada, ukiweka wewe unaweza. Hii hapa pesa. Pesa hii unaomsaidia mtu, pesa hii inakuua, pesa hii inakupotezea maisha. Pesa inaweza kukupotezea kila kitu katika maisha yako. Mimi nimependa vinavyoendelea na ninavyoviona ndio napenda. Hello, uko dukani, mzigo upo. Shwa, fuatilie biashara, ufuatilie mizigo, ufuatilie ofisi yako, ofisi ikae kusubiri. Ni pesa. Watakuibia biashara, watakumalizia pesa zako, na baadaye ndo watakuwa anguko lako. Hii hapa hela. Hii hapa hela. Mi mtu kaja na dadangu mmoja yuko Masaki huyo, sisahau mpaka nakufa. Mwingine huyo huyo wa kwanza, mwingine wa pili, nimesafiri natoka Zanzibar nakumbuka. Ananipigia simu niko airport, naambia rafiki yangu, mimi ndo nimefika Uswazi. Nafika Uswazi yangu ile ya pale, namkuta shoga yangu yuko na bodaboda ambaye kakaangu mimi huyo bodaboda Mwananyamala anaitwa Yusufu. Rafiki yangu na shida, mizigo sijui na nini. Mimi tena twende Masaki kwa yule dada, mchukulie shoga yangu hela. Wallahi baba yangu kaburini, zile hela zote nililipa mimi, na ile nuksi sijui ilitokea wapi, lakini leo nimekuwa najua ni kwa sababu ya pesa. Kila mtu akae na shida zake jamani, usibebe shida za mtu. Wengine hatujui shida zao wametoa wapi. Beba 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 ile pale. Ile dada hela hajalipa mpaka leo. Sijui unanielewa. Nawapigia kaka zake, jamani, nyinyi mbona mna hela? Si wanamchenga. Basi ule msala niliuanguka nao mimi. Tapeli huyo. Sijui hakuna hata mmoja aliotoka kunisimamia kuongea ukweli. Mimi mtu aliweka kwangu nini hizi Vanguard miezi 3. Hela hiyo. Hela hiyo. Hii hela. Hii si takataka tu, unaweza ukaichana kama karatasi. Inaweza ikawaka moto ikapotea. Inaweza ikaisha kivyovyote. Unapopata hela kuwa na discipline, kuwa na misimamo. Toa, nampenda mtu natoa. Nataka kumsaidia. Ila kimoja, rafiki yangu ana shida, mimi namsaidia yeye kwa sababu nilikuwa nataka niitoe sadaka. Unawezaje kwenda kutoa sadaka wakati pembeni yako kuna shida? Toa kwa namna hiyo, lakini sio kutaka uwe mwema. Hakuna mtu anakuona mwema kwenye hii hela. Mimi leo Mariam naongea, sikuwaigi kuongea ongea vitu kama hivi. Pesa inakuzika, pesa inakuzalilisha, pesa inakuheshimisha, na pesa inaangalia pa kukaa. Mpo. Aya, mpigie wewe, mpigie wewe, twendeni kidimbwi, twendeni wavuvi. Unaenda pale unailaza milioni 5, milioni 6, makofi madam. Makofi bosi. Baada ukiikosa hiyo hela, yale makofi ndio makelele. Na yoyote atakuacha ukiwa huna hela. Heshimu pesa yako, hakuna mtu anakupenda ukiwa na riziki. Watu wanataka riziki yako. Nimefurahi niloyaona na ninafurahi nafurahi. Mimi rafiki yangu alikuwa ambiliki. Na leo niloliona hili nimeposti mimi, nimefurahi. Naambia rafiki yangu usifanye hivi, rafiki yangu ofisini huyu mtoe, fanya hivi. Wananigeuka.
Kasema fulani atolewe, sijui na nini. Leo kiko wapi? Nimefurahi, nimefurahi. Sasa utaenda kuwa na heshima na biashara, utaenda kuwa na heshima na familia. Asante sana.